Unanisikia? Agano, sauti ya agano inanena na madhabahu, maagano yalikowekwa. Haina haja ya kunena na wewe, inanena na madhabahu. So kama una maagano na madhabahu ya Major One, madhabahu ya ACK Arusha, meaning lolote linalokupata, chochote kinachoendelea kwako, lazima madhabahu iwe inasikia, ina sauti inayojibu wapi mashambulizi na ubaya unatokea kukujia wewe. Ile ndio inaitwa sauti ya agano. So inanena ikiwasiliana na madhabahu. Ndio maana tukianza kuombea watu, unakemea, unakuta yule mtu anaanza kuongea. Jana niombea binti mmoja hapa, nilimwambia awepo leo. Yaani mimi nikimwangalia naona juu yake sauti inayonena rohoni si ya kwake, yeye nafikiri ni yeye, lakini sauti inayoisikia ni ya bibi yake. Mimi niliye kiroho, ninayemhudumia kiroho, mimi sauti inayosikia inanikemea ni mjukuu wangu, ni mjukuu wangu, ni mjukuu wangu. Kwa mimi nikianza kumwombea deliverance, sikemei pepo, naambia bibi ondoka, bibi ondoka. Sasa wale wanaohudumu na mimi hasa kwenye sessions za deliverance, mmoja aliniambia, lakini Pastor Wale, wewe unajuaje? Na mimi ni agano na madhabahu yangu ambayo inaniambia cha kufanya. Sasa kwa sababu agano inajibiwa na agano, madhabahu inajibu madhabahu. Lile lililoko kule nikiwa naona madhabahu linaanza kudai haki ya kutetea mtu yule. Bibi anasema mwache mjukuu wangu, ni mjukuu wangu, kwani wewe ni nani? So kama utamfanyia deliverance, hauhitaji kukemea pepo, si roho ya nini, roho ya hichi, roho ya bibi. Hebu mwachie binti, nenda zako. Mwachie binti. Mwachie. Baada ya muda mfupi binti kaanza kata maono. Ukimuuliza wewe ni wa wapi? Tanga. Anayeongeza. Uache na roho ya bibi inajitokeza, inanena. Sasa muulize jirani yako, wewe sauti inayonena rohoni ni agano lipi? Tungesikizishwa sauti hiyo, tungesikia nini juu yako? So kila agano linayo sauti, na ile sauti inasikika na inanena kwa ajili ya kudhibiti mtu au kwa ajili ya kumwekea mipaka, kwa ajili ya kumfunga. As long as umekiuka masharti ya agano lile, sauti inayosikika ikinena madhabahu yako ni adhabu, mumkwamishe ili weje arudi kwenye madhabahu. Sawa sawa. Nakumbuka nikikwambia madhabahu yoyote inakuwa hai kulingana na sadaka au huduma inayopewa. Madhabahu yoyote inanyamazishwa, sauti ya madhabahu inanyamazishwa kwa kuanza au kwa kuacha kuifeed. Kila unapoacha kuilisha, kuipa huduma, unanyamazisha sauti ile. Hujaondoa agano, lakini umefanyaje? Umenyamazisha sauti. Kwa hiyo kadri unavyoipa huduma, kadri unavyoitumikia, sauti inaendelea kuwepo rohoni, inaendelea kunena. Ukitaka ile sauti inyamaze, iime huduma, inyime uwepo wako. Unaihudumiaje madhabahu? Kushiriki. Kila unapokuja hapa unajihudhurisha mahali pa madhabahu, umerenew agano. Kila unaposhika sadaka yako na kuiweka madhabahuni, umerenew agano. Kila unapokuja kujishughulisha na mambo ya madhabahu, umerenew agano. Sasa wale wenzetu unakutana mwingine anasema, mimi siendaje, na watumia tu hela. Hela yako ni kiwakilishi chako, ni jasho yako, ndio maisha yako. Hazina ya mtu ilipo ndipo nini? Kwa wewe hujaenda kujihudhurisha, lakini umetuma warenew kwa niaba yako, na wanarenew kweli kweli. Na wale ni wajanja, wanajua wanachokifanya. Wakati nasoma masomo ya dini miaka mingi, mwaka 2009 nilikuwa nasoma course moja ya dini mbalimbali za Afrika. Nilikuwa nafanya course ilikuwa inaitwa Philosophy of Religion. Kwa hiyo nikisoma dini mbalimbali katika kila ambacho ninyi mnaita field, nikaenda kufanya field yangu Moshi, kusoma dini ya Waafrika, region niliyopewa ni Moshi. So Wachaga wana mambo yao, wana yale majani yanaitwaje, manini? Yaani unajua manini? Masai. Yaani wengi wako hapa. Katika zile story nilizopigiwa tukaambiwa ukikorofishana na mtu, mtaniambia kama ni kweli au nilidanganya, sawa? Eti mkigombana mkakorofishana, mko ndani ya nyumba mko kule, mwenzie akakimbia akachuma yale majani, Kesi imeisha. Ni kweli? Kwa tu kama na Pastor Ima, hey, nikamtwanga ngumi moja kwa sababu naona amenizidi nguvu. Nikakimbia palipo na majani nikachoma chwa. Nikishamnyoshea tena wewe. Imagine majani eti zima moto. Na akivuka mpaka wa yale majani ya kuataka, ametangaza vita si juu yako. Ndio hivyo. Nikasema Wachaga nao. Imagine mtu wangu, mke wangu, familia yote wako waje pale, nimeficha majani yangu. Yaani nimeficha majani, wakija kijana unajua red card. Yaani unaonyesha tu red card, wote wanarudi nyuma. Hiyo kijana huyo. Yaani wanaenda nyumbani wanalalamika, wanalalamika. Na siku nyingine na mtu wako, hakikisha na mtu wako umeficha nini? Majani. Yanaitwaje? Ukipata mke wa Kichaga, hakikisha unayajua yale majani, yatakusaidia. So baada ya ile siku mimi nikajifunza sema, jamani, imani ni kitu cha. Unafikiri yale majani ndio yana nguvu? Unafikiri mtu anashindwa kukupa kibao na majani yako wote mkaanguka kule? Maagano yaliyowekwa na kiwakilishi cha maagano yale ni yale majani. Maagano yaliyowekwa, kiwakilishi cha maagano yale ni majani yale. Kwa unaweza ukampiga akiwa ameshika mkononi, lakini ukimpiga umeamsha mizimu ya enzi na enzi zilizopewa sadaka na kuambiwa yeyote atakayenyanyua majani yuko huru. Kwa wengi mnafikiri kwamba ni majani tu, ni masali, yamebeba maagano. Na kule nilipoenda kule nikuta karibu kila nyumba hapo mbele wamepanda yale mamiti. Karibu kila nyumba hapo mbele kuna mti, sijui walikuwa wanapigana sana. Majani yako pale. Mimi anakuibia, akikimbia akafika kwake kwenye majani akanyosha. Ameagiza mizimu yote ya babu na bibi na nani kwamba akinigusa na nimeshika ya majani mshughulikie. Ni agano zito sana, na kiwakilishi ni yale majani tu.
Neno la Mungu la kila siku kwa ustawi wako. Shalom.